Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina ni Othman Zuberi, katibu Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa. Awali ya yote hatunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikisha kuifanya hafla hii ya kumpongeza Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania leo tarehe 9 mwezi wa 9 2018. Shukrani kubwa pia ni kwa wageni wetu wote, hususan Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye tulimwalika mgeni rasmi na akauthamini mwaliko wetu, lakini kwa sababu na shughuli mbalimbali za kiserikali akamtuma waziri katika ofisi yake Mheshimiwa January Makamba ambaye ni waziri wa mazingira na muungano aje kwa ajili ya kuungana na vijana kwenye shughuli hii adhimu ya kumpongeza Mufti wa Tanzania. Shughuli hii tumeifanya baada ya kushawishiwa na utendaji uliotukuka wa Mufti wa Tanzania kwa mambo ambayo tumekaa kama vijana tukayatathmini na kuyatafakar kwamba tangu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kuundwa mwaka 1968 kuna vitu vilikuwa haviko, havionekani, lakini alhamdulillah ndani ya kipindi cha miaka mitatu Samahatu Mufti amevibua vitu kama hivyo, na kwa kweli vimejitokeza mbele ya Waislamu na watu wamevishuhudia, kama masala ya elimu, kuboresha mfumo wa umilikaji, uendeshaji mashule, na hatimaye matokeo yanatarajiwa kuwa ni mazuri zaidi kama tulivyoona kwa mwaka huu. Lakini kuna mambo ya kiuchumi, kuna kugundua kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ni chombo ambacho tegemeo sana kwa Waislamu hata katika kuonyesha vitu vinavyofaa kula na visivyofaa kuliwa, kwa ile halali certification ambayo imekuwa ni kitu kizuri cha kuingiza vile vile mapato ya kiuchumi. Jumuiya ya vijana hii imeundwa kutokana na matakwa ya kikatiba, ibara ya 99 na 100. Jumuiya zilikuwepo lakini baadaye zilisitishwa uendeshaji wake, ufanyaji wake kazi kwa sababu mbalimbali, lakini baadaye Mheshimiwa Mufti alivyoingia madarakani amekuja akaitaka jumuiya hii irudi, na sisi ndio watu ambao ametuweka kama kamati teule. Mambo ambayo tayari tumeshafanya katika jumuiya ni kutengeneza kanuni. Baada ya kutengeneza kamati za jumuiya kuanzia ngazi ya wilaya na mikoa mpaka taifa, halafu tumetengeneza na kanuni, na kanuni hizo sasa hivi ziko katika mikono mwa chombo chenye mamlaka ya kuzipitisha ambacho ni Halmashauri Kuu ya BAKWATA. Kanuni hizi tumeziunda zikizingatia hisia za vijana katika nyanda za kiuchumi, mazingira, mambo ya dini, yani mna hisia za vijana. Kwa kweli itakapotoka hii kanuni itakuwa ni nzuri sana, na kwa kweli itakuwa ni background nzuri ya watu kwenda mbele. Maana sisi hapa kama kamati teule ya vijana hatujakuta kitu chini cha kuanzia kwenda nacho. Hatujakuta yani labda kuna kanuni kama hivyo, hatujakuta labda kuna mradi au kuna startup point yoyote. Kwa kweli tumekuta ni jumuiya tu, tumepewa ofisi, kwa hiyo sisi ndio tunaendesha jumuiya hiyo. Kwa hiyo tuwaombe tu vijana kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa, tujiweke mkao wa kuwa ni nguvu kazi ya tija katika dini yetu, taasisi zetu, na hasa hasa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ambalo ndio supervisor au baba wa taasisi zote nchini Tanzania. Kwa hiyo inshallah tujiandae kutumika kwa ajili ya manufaa ya dini yetu na dunia yetu. Inshallah tutafika huko katika wilaya, katika mikoa, kuhakikisha hizi kamati tunaziona na tunazipa yale majukumu na watu wafanye kazi ili mradi taifa liwe ni taifa lenye tija inshallah.